Za dhahabu katika ardhi ya nyumbani ambazo Taifa Stars ilikuwa ikivujia jasho kuzisaka alama tatu dhidi ya Ethiopia zimetoa sare ya alama moja. Mikoi Kisugu, umetazama vipi game ya hii leo?
Game haikuwa nyepesi, game haikuwa nyepesi, game ilikuwa ngumu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata point moja, kwa sababu dhamira na nia kuweza kupata point tatu, lakini siku zote kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada zifanyika, lakini kudra ameamua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tuwapata.
Umeutazamia vipi? Kwa sababu tumeona umiliki kwa kiasi kikubwa ulikuwa kwa Ethiopia kuliko kwa Tanzania ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo. Wapi hasa ambapo Ethiopia waliweza kuidhibiti timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars?
Kikubwa nilichoangalia, Ethiopia hawakufanya mabadiliko makubwa katika uteuzi wa timu yao. Ukiangalia sisi timu yetu unaweza kusema kama mpya. Tumefanya tofauti kabisa, ni mabadiliko makubwa na ile timu ambayo mara nyingi inakwenda kufanyaje? Inakwenda kucheza. Na unapokwenda kwa hiyo unapokwenda kucheza na Ethiopia lazima ukubali unakwenda kucheza na watu ambao wanaojua.
Timu ya ushindi.
Timu yao kwenda nao mwaka jana nafikiri ya Ivory Coast ya AFCON ndio timu ambayo mwaka wao wanafanyaje? Waliokuja nayo. Lakini kikubwa lazima tuangalie pindi ambapo tunapocheza katika uwanja. Lazima tukubali japokuwa tuko nyumbani, lakini mara nyingi kupata matokeo imekuwa magumu sana. Nafikiri na kumbukumbu nzuri mechi ya mwisho tulicheza na Uganda The Cranes. Tulikuwa tunahitaji matokeo, matokeo yake tulipoteza. Lakini mimi na imani hii ni safari ambayo tunahitajika kwenda, tunahitajika kusimama ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Tuna mechi inakuja mbele yetu ugenini, si ndio? Mara nyingi tumekuwa ugenini tunacheza vizuri. Inshallah mimi na imani vijana ndio kwenda kujituma, tupate point tatu na mambo yatakuwa mazuri.
Kwa nini uwanja wa nyumbani umeonekana kuwa ni mgumu kupata matokeo na ugenini tunakwenda na tunacheza vizuri?
Mimi nafikiri sijui, nashindwa kutoa jibu la moja kwa moja nini ambacho kinatokea juu ya wachezaji wetu. Sijui kama wanacheza kwa pressure au sijui nini ambacho kinafanyaje kinachotokea. Jaribuni kufuatilia waandishi wa habari. Tumekuwa kupata matokeo katika uwanja wa Taifa, hususan katika timu ya taifa. Tumekuwa tunapata matokeo kwa ugumu sana. Nafikiri kuna mechi mbili hapa tulipoteza. Sio? Tunatolea mfano mechi na Uganda, wachezaji wote walitimia. Ilikuwa mechi muhimu ambayo tunahitaji kwenda qualify. Tulishindwa qualify katika uwanja nyumbani. Matokeo yake tukaenda qualify Morocco, tulivyocheza na wale nani wale Niger nafikiri, sio? Lakini mara nyingi tumekuwa kupata matokeo yamekuwa magumu sana. Lakini naambia wachezaji wasivunjike moyo, Watanzania wasivunjike moyo, tuendelee kusupport. Mwalimu na imani kwamba ameona timu yake, atarejea kuiangalia namna ambavyo kwenda kufanya marekebisho, kwa sababu timu ya taifa nilichojua sio mali ya mchezaji. Mwalimu ana uwezo wa kumuita leo mtu, kesho akamuita mtu mwingine, ili kuona namna ambavyo mambo yanakaa sawa. Inshallah mimi na imani tutafanya vizuri zaidi.
Unadhani kwenye mechi ya leo angekuwepo Msuva, Mbwana Samatta, Lameck Lawi, ingebadilisha nini kwenye haya matokeo ambayo yamepatikana ndani ya dakika 90?
Mimi naamini siku zote matokeo yakiwa mabaya au sio mazuri kwa mtu, ingekuwa lazima zitakuwa nyingi. Lakini lazima tukubali haya ni matokeo ya mpira ambayo yafanyaje yaliyotokea, na hii ndio timu yetu ya taifa ambayo yafanyaje iliyoitwa. Sisi kama Watanzania, kama unavyoona, tumekuja kusupport. Ukitaka kuangalia fulani alikuwepo, fulani hakuwepo. Mwaka jana tuna kina Samatta, mwaka jana tuna kina Simon Msuva, tumefungwa na Uganda wapo. Tumefungwa na Uganda wapo. Kikubwa lazima tuseme kwamba matokeo ambayo sio mazuri, Watanzania hatukupendeza, lakini otherwise tuendelee kuunga mkono timu yetu. Mimi naamini tutafanya vizuri zaidi.
Turudi kiwanjani, eneo la katikati la Taifa Stars hii leo halikuwa vizuri sana. Namzungumzia Himid Mao pamoja na Novatus. Nini ambacho ulikibaini na nini uliona kama mapungufu kwenye eneo hilo la kiungo wa kabaji?
Kila mmoja ameshuhudia mapungufu yalikuwa makubwa, lakini kazi hii tumwachie Mohamed Morocco, kazi hii tumwachie Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio, wataangalia makosa yalikuwa wapi, watarudi katika kiwanja cha mazoezi. Mimi na imani kwamba tumebakiwa kama siku 4 au 5 tucheze mechi ambayo inafanyaje inayofuata. Mimi naamini wataenda kurekebisha makosa na kuona namna ambayo tuna game standard, mambo yanakwenda vizuri. Lakini kila mmoja Mtanzania ameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje ilivyocheza. Walimu wenyewe wameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje ilivyocheza. Mimi naamini kuna marekebisho makubwa yatakwenda kufanyika na inshallah tutaendelea vizuri.
Mabadiliko ya Nickson Kibabage kumuingiza Pascal Msindo yaliongeza nini kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Mimi naamini walimu ndio walekana timu. Walimu ndio wamefanya mazoezi na wachezaji. Wanajua wachezaji namna ambavyo wamefanyaje walivyoamka. Wao wamekwenda kufanya marekebisho kwa mwalimu. Mimi naamini siku zote mwalimu akienda kufanya marekebisho kwenye timu, dhamira ndani yake timu kwenda kufanya nini? Vizuri. Lakini siku zote unaacha kufikiria katika kichwa kwamba nikimuingiza huyu anaweza kwenda kunipa kitu, lakini mwisho wa siku ukafanyaje? Ukashindwa kupata. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo yamefanyika na mwalimu. Kimsingi huwa anasema siku zote tuendelee kusupport, tuendelee kuunga mkono. Walimu wameona, mimi na imani kwamba tutafanya marekebisho.
Kulikuwa kuna milioni 5 za goli la mama, lakini milioni 5 nyingine kama Watafunga mabao matatu ambapo Simba itatoa milioni 5, Young Africans pamoja na Azam Football Club. Zote hizo wamezikosa.
Na moja ambalo nataka kuzungumza, tunapoamua kuweka ahadi kwa vijana hawa, tusiwaahidi kabla ya mechi. Tunawabebesha mizigo miwili katika vichwa vyao. Moja, tunawabebesha kufikiria namna ambavyo wanapataje ushindi, lakini cha pili tunawabebesha namna ambavyo wanagawana pesa kabla hawajafanyaje, hawajapata. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaotoa hizi ahadi, wao wanawapa vijana motisha baada ya mechi kufanyaje, kwisha. Mazingira ya Kitanzania yanajulikana. Unapokwenda kumwahidi mchezaji, yuko uwanjani tayari ameshanunua kiwanja pamoja na nini na gari, kwa hiyo unamtoa katika nini, katika reli. Kikubwa ni jambo jema, lakini niwaombe sana hizi ahadi ziwe zinaahidiwa baada ya mechi kufanyaje, kuchezwa. Tusiahidi vijana kabla ya mechi.
Lakini morali ni muhimu kabla ya mechi.
Sijaikataa, nimesema morali tu tunawapa baada ya mechi kufanyaje, kupata matokeo. Tunapoenda kuwapa morali kabla ya matokeo, maana yake kuna mzigo mwingine tunaongezea ndani ya vichwa vyao. Wanapiga hesabu ya kutoa, ya kugawanya na nini na kwenda kununua baada ya kupata nini, pesa. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanaweza kutoka kwenye jambo la nini, la msingi. Zawadi hizi ziwepo, lakini baada ya nini, matokeo.
Matokeo haya yanakuwa ni sehemu ya sababu ama kigezo cha Watanzania wengi kutokuwa wazalendo kujitokeza kiwanjani kuisapoti timu yao ya taifa pindi inapokuwa uwanjani.
Kimsingi Watanzania wanapokuja kusupport timu yao hakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Walipokosa matokeo kila mmoja anafanyaje? Anaumia, lakini hakuna namna. Siku zote ni waombe wa Tanzania, subira ni jambo la msingi. Tuendelee kusubiri, tuendelee kufanyaje? Kusupport ili kuhakikisha kila jambo linakwenda kukaa nini? Linakaa sawa sawa.
Wewe mwenyewe unapata subira sasa hapa.
Subira lazima ziwepo.
Wanasubiri mpaka lini?
Mwaka jana timu imequalify. Hii ndio mechi ya kwanza. Tunahitaji kucheza mechi ya pili, tunahitaji kucheza mechi ya tatu na kucheza mechi ya nne. Nimezungumza hapo awali, mara nyingi tunapocheza katika timu ya taifa, hususan katika uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yetu yanakuwa magumu sana. Tumequalify mara mbili tukiwa nje ya nchi. Tumequalify mwaka jana kwenda AFCON ya 23 24, tumequalify tukiwa Morocco tukicheza na nani? Na Niger, tunawafunga goli moja.
Njoo.
Tumeondolewa katika matumaini tulipocheza na Cranes ya nini?
Dismas, zunguka hivi, sawa, mulike huko.
Ya Uganda, kama unakumbuka.
Mimi nachomoka.
Timu imetimia. Tuna akina Samatta, akina Simon Msuva, Waganda walitufunga katika uwanja.
Mshikie mic hiyo.
Kwa hiyo kikubwa niwaambie Watanzania, ni kweli tumeumia na matokeo.
Napenda kusema kwamba nitoe rai kwa shirikisho letu la soka Tanzania TFF. Hatukuwa na sababu ya kupoteza mchezo dhidi ya Ethiopia. Kama kweli tuna malengo ya kuandaa AFCON, kama kweli tupo katika group stage ya dhidi ya Guinea, dhidi ya Congo, dhidi ya Ethiopia na Tanzania, then kwenye game ya nyumbani nashindwa kufanya vizuri, naona kabisa kwamba userious unakuwa ni mdogo, kwa sababu tumeona kabisa kikosi chetu cha leo tumeingia katika hali ambayo ya kutugharimu kulingana na kukosa wachezaji ambao wenye experience na mashindano makubwa. Unapomkosa kama Mbwana Samatta, unapomkosa kama Simon Msuva na baadhi ya wachezaji, mimi naona kwamba soka la Bongo limetawaliwa na siasa, lakini kama viongozi wetu wa TFF wao ndio wenye madaraka makubwa na wenye majukumu makubwa ya kuishikilia Taifa Stars. Kama kweli watakuwa wako serious na mashindano, kuna baadhi ya vitu wanatakiwa wasiviangalie, kwamba timu yetu inahitaji wachezaji ambao wana uzoefu, kwa sababu unapoenda katika hatua ya qualify hauhitaji wachezaji eti vijana uwatengeneze. Kwanza qualify, ushafuzu, nataka kwenda kwenye mashindano, naenda na nani? Lakini leo tupo katika hatua sisi kutaka kufuzu kwa nafasi, tunaona kabisa timu yetu